Hayuko pamoja nao. Tunajua hiyo hadithi, walimuuza wakifikiria wamemmaliza, kumbe alijipata katika nyumba ya nani? Ya Farao. Akakuja akakuwa waziri mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. So akajipata ameamrisha ndugu zake, rudini katika mji wa Betheli, mkuje na baba yangu Yakobo, na kila mtu wenyu atakaa katika Gosheni. Bwana Yesu apewe sifa. So ni asubuhi njema ambao nina habari njema kwako wewe ambao umekuja mahali hapa. Mwaka huu wa 2021 Mungu akuweke katika Gosheni yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa nini? Walikuwa wanaambiwa kule kuna ukame, lakini katika Gosheni ambayo ilikuwa Misri kulikuwa kuna mema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda mwaka wa 2020 kuna watu walilia ukame, huenda kuna watu wakahangaika na dhiki na tabu, kuna wengine wakamalizika na magonjwa. Mwaka wa 2021 ni mwaka wako wa Mungu kukuweka katika Gosheni yako. Gosheni ambayo haina mahangaiko, Gosheni ambayo haina dhiki na tabu, Gosheni ambayo hautasikitika. Bwana apewe sifa. Geukia mwenzako mwambie, nitakaa katika Gosheni yangu.
Nitakaa katika Gosheni yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tukaambiwa walimtendea hila Yusufu, wakamuuza, wakampitisha katika mikono nyingi, akapitia katika nyumba ya Potifa, akapitia gerezani, vyote havikumuondoa katika mipango na mikakati ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu ambao wanapelekwa katika Goshen ni watu ambao hawayumbishwi imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni watu ambao watasimama, wapelekwe kwa shimo, wapelekwe kwa gereza, imani walioibeba wataibeba mpaka wafike kwa Goshen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na asubuhi ya leo naona ukibeba imani, naona ukisimama katika imani na uingie katika Gosheni yako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Biblia kuna watu ambao Mungu aliwaweka katika Gosheni yao. Wewe hujaijiuliza watu ambao hawakuwa wa Misri wanakuja wanapewa shamba katika Misri. Watu ambao hawakukuwa na haki kumiliki shamba katika nchi ya Misri wanamiliki mji wa Gosheni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari njema ni kwamba huenda Voi hii wewe si wa hapa Kariakoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda wewe si wa maeneo hili, lakini habari njema ni kwamba ukiwekwa katika Goshen, mahali popote utakanyaga, utamiliki hiyo eneo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sehemu yenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii Kariakoo mtaimiliki.
Amen.
Kama mtataka kutembea Sofia mtamiliki.
Amen.
Mtembee mwende Kaloleni mtamiliki.
Amen.
Bali utatazama na macho yako utamiliki.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo ni wapi unatazama? Abrahamu aliambiwa tazama, na alipotazama kwake angeweza ona, lakini Mungu alimwambia jinsi unavyoona nyota za angani ndivyo wajukuu wako, wana wako watakuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchanga ambao unakanyaga wewe Ibrahimu utaimiliki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndivyo hii ni wapi unatamani kumiliki? Tazama Voi yote, na kama unataka kuvuka uende Mombasa, uvuke uende Tanzania, uvuke uende Taveta, Mungu atakamilisha yote ambayo unahitaji. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa nini? Kuna watu ambao Goshen waliimiliki. Wakati mwingine uko katika Gosheni yako na nini haifanyiki? Hakuna magonjwa. Wakakuwa katika hiyo Goshen. Wakati Mungu alikuwa ananena na Ibrahimu, akamwambia miaka 400 watoto wako wana wako watakuwa katika utumwa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuelezea na ikakuja ikatimia wakati Yusufu aliwapa nchi ya nini? Ya Gosheni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipopewa nchi ya Gosheni wakaenda wakakaa pale, mfalme Farao ambaye alikuwa akakufa, wengine wakakuja. Gosheni ambayo ilikuwa ya amani ikaanza kukua ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kuhangaika, wakajiuliza mambo yameenda aje, mambo yamekuwa vipi? Lakini Mungu akatumana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari njema ni kwamba leo asubuhi ya leo Mungu ametumana kwako. Kila vifungo ambavyo vimekuwa vikifunga maisha yako, viseto ambavyo vimekuwa vikikuzuia kufika kwa baraka yako, vitu ambavyo vimekuwa vikikuzuia kwenda mbele, umekuwa ukisimama hauna maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Habari njema ni kwamba utafikishwa katika Gosheni yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuja na leso kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta leso kuje nayo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So, ukiwa katika Goshen, Mungu anahakikisha mema yako. Ukiwa katika Goshen, Mungu anahakikisha kuna makuu. Bwana Yesu asifiwe. Anahakikisha unaingizwa katika ushindi, unaingizwa katika neema mpya. Bwana apewe sifa. So wakati mwingi Goshen ambao wengi tuko Tunajipata utumwa umeingia, tunajipata dhiki imeingia, tunajipata mahangaiko yameingia. Lakini habari njema ni mwaka wa 2021 hakuna vifungo vitafanya kazi kwako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda mwaka wa 2020 ulikuwa na dhiki na tabu, ukalia kilio, kwa kuwa katika vifungo ukafungwa kabisa, hakuna mahali popote unaenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umekuwa ukizunguka, unazunguka kila mahali, unajaribu kupata amani hujaipata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda watoto wako wakakusumbua, unatumika tumika na vifungo vinakufanya unalia, uendelei mahali. Habari njema ni mwaka wa 2021 kuna vifungo vya magonjwa, vifungo vya uganga, vifungo vya uchawi, vifungo vyote na kila aina ya kifungo vitafunguliwa na utawekwa huru.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wengine pia mmekuwa katika vifungo huko Goshen, unavutwa kabisa, umefungwa, hakuna maendeleo, ama umefunikwa kabisa, unajaribu kuomba hauna amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaomba umefunikwa, maombi yako haifiki mbali, unaomba hakuna maendeleo, hauoni mbele, hauoni pazia. Habari njema ni kwamba kila chochote ambacho kimefunga macho yako huoni, kimefunga mikono yako hayafanyi kazi, kimefunga kila njia yako katika eneo hili, katika ndoa yako. Habari njema ni kwamba vyote kuanzia sasa Mungu atakufungua na kuweke huru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa sana. So tunaona Goshen ambao wengi wanafunguliwa, wakakuwa wakatumiwa nabii Musa. Musa akaenda pale akijua hawa kwa mikono yake wengi watafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So alipoenda pale, Farao pia akakuwa asikii, hataki kuachilia wana wa Israeli, wakakuwa wanang'ang'ana. Kukatumwa sasa, maanasa zikaanza, maji ya Misri ikaanza ikageuka ikakuwa nini? Damu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati maji ya Misri ilikuwa inageuka damu, kuna maji ya sehemu ambayo ilikuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maji ya Gosheni ilikuwa maji mzuri.
Amen.
Wakati kifo ilikuwa inaingia katika taifa la Misri, halikukuwa linaingia katika mji wa nini? Wa Goshen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati walikuwa na majipu yanawafura mwili, mji wa Goshen ulikuwa Misri, lakini hawakukuwa na nini? Magonjwa ya majipu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati 2021 wengine watalia hawana fedha, wewe ambao uko mahali hapo utatangaza umebarikiwa.
Amen.
Wakati watu watalia wana magonjwa, habari njema ni kwamba wewe utasimama mahali hapa kushuhudia umepona, uko na afya, uko na mema.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Goshen ambao Mungu atakuingiza pali magonjwa haitakupata, pali shida na dhiki na tabu hayatakuandama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kusoma Genesis, tunaambiwa habari ya Nuhu ama Noa. Kuna wakati alikuwa anaenda anaambia watu, njooni tutengeneze safina. Imefika wakati Mungu anataka kufanya nini? Kudestroy lile taifa lilikuwa limeenda katika dhambi, lilikuwa limetenda mambo ambayo si sawa, lakini walipoambiwa walisikia? Hawakusikia. Noa na familia yake wakang'ang'ana kutengeneza safina, wakaingia ndani ya safina. Wakati walipoingia ndani ya safina, wakati maji yalikuwa yameachiliwa kutoka mbinguni, maji ambayo yalikuwa yanaangamiza watu, maji ambayo yalikuwa yamemaliza watu wote ambao walikuwa watii, wao walikuwa katika safina yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari njema ni asubuhi ya leo, utakapotoka katika ibada ya leo, Mungu akuweke katika safina yako.
Amen. Amen.
Safina ambao watu hawatakuangamiza.
Amen.
Safina ambao watu hawatakuletea maneno.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natangaza hiyo safina isimame kwako, ulindwe na uhifadhiwe, hakuna mabaya aonekane kwako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naambua wengine wanasema itawezekanaje? Nina magonjwa nyumbani, itawezekanaje? Sina chochote kwa mikono. Lakini hata Noa hakuwa na chochote, lakini Mungu alimlinda katika safina, akatoka akiwa salama. Mwaka wa 2021 jinsi ulivyokanyaga mahali hapa, wacha ulindwe mpaka uvuke mwaka salama.
Amen.
Ni mwaka upi ambao unatamani kuona? Unataka kuona 2030, utaiona salama.
Amen.
Ni mwaka wa 2050 unataka kuiona, utaiona ikiwa salama.
Amen.
Na kazi yako inaweza kuwa pia si salama. Mungu atahakikisha vyote vilivyo kwa mikono yako vimewekwa salama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kwa Zaburi 24 ya kwamba vitu vyote, nchi na mbingu na ardhi, Vyote ni mali ya nani? Ni ya Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. So hakuna mtu anaweza kukuambia 2021 hautaendelea, hii 2021 hautaona ushindi, hii 2021 utahangaika. Hapana, mwaka wa 2021 ni mwaka wako wa kuinuka na kuangaza, ni mwaka wako wa kuona ushindi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ni wewe pia ujiambie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukatane na vitu zingine, useme 2020 ndio ilikuwa hii, lakini 2021 mimi ndio naanza kuiandika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uanze kuandika 2021 kuanzia sasa. Tutakapofika 31st mwakani, utatangaza yote ambayo ulikuwa umeandika, Mungu amekamilisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tusome kitabu cha Nehemia kwanza, Nehemia 1.
Nehemia
Nehemia sura ya kwanza. Biblia inaniambia habari za Nehemia wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni.
Nehemiah
Nehemia 1 from verse 1
1:1 1.
1:1.
1 1. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa hapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu tena. Ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na milango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako na macho yakukumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele yako wakati huu mchana wa usiku huu. Bwana Yesu apewe sifa. So tunaambiwa Nehemia alikuwa katika nchi ya utumwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama alikuwa katika nchi ya utumwa, alikuwa mfanyikazi wa karibu na mfalme.
Amen.
Wakati watu wengine walikuwa wanapelekwa katika utumwa, Nehemia alianguka kwa mkono mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakuwahi lia, hakuwahi kuwa na dhiki na tabu, maana Mungu alimuhifadhi katika Gosheni yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapohifadhiwa katika Gosheni yako, watu watakapolia hawavuni. Mungu anahakikisha wewe shamba yako umevuna. Utakapowekwa katika Gosheni yako, watu wanapolia ndoa yangu haina amani, wewe utakuwa yako ina amani. Bwana apewe sifa, maana Mungu anahakikisha watu wake ameweka mahali pazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. So Nehemia akajipata katika chini ya mfalme.
Amen.
Walikuwa katika utumwa, lakini yeye akajipata katika chini ya ufalme. Akiwa pale, yeye ndiye anapeleka chakula, yeye ndiye anaonja chakula. Kabla watu hawajakula, yeye ndiye anatayarisha nini? Chakula.
Chakula.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaambiwa nini? Ikafika wakati akasikia habari kuhusu Yerusalemu, kuhusu Yuda, akawauliza Yerusalemu iko vipi? Yuda iko vipi? Akaambiwa waliorudi ama waliobaki wakarudi, ukuta ulibomolewa uko chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambiwa hata pahali pa kuabudu Yerusalemu hakuna. Akaondoka akasema, na mimi niko katika Gosheni yangu, Gosheni ambao nakula, Gosheni ambao ninalala vizuri, Gosheni ambao nimelindwa na maskari. Akaomba Mungu ampe nafasi moja arudi katika nchi ya Yerusalemu. Atakaporudi eneo ile alete mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia nini?
Amen.
Nehemia akaomba Mungu akasema apate kibali mbele cha mfalme. Atakapopata hiyo kibali, akarudi katika Yerusalemu, akaanza kujenga ukuta ambao ulikuwa umebomolewa miaka ambao alikuwa katika utumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka kuongea na mtu labda miaka 2020 kuna ukuta zimebomoka kwenyu nyumbani, kuna wengine kuna ukuta zimebomoka kwa ndoa yako, kuna wengi biashara zenyu ukuta zao zimebomoka.
Amen. Amen. Amen.
Habari njema ni kwamba Mungu na wewe mnaweza jenga hizo ukuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ukuta ya ndoa yako imebomoka, haina amani, iko chini.
2021 ukuta wa amani unarudishwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fedha ambao hukuzishika 2020, ukuta wako wa biashara na fedha ukawekwa chini, ukakuwa hata chochote. Kuna wakati nilikuwa naambia watu 2020 hiyo, kuna watu ambao 2020 hakuwaishika kitu ambao ni chake, pesa yake. Hakuna siku amewahi shika akasema hii pesa ni yangu, kama sio unapatiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umekwanga ukipatiwa tu za watu.
Amen.
2021 ushike kitu useme hii ni pesa yangu.
Amen.
Ushike kitu useme hii ni yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Umekuwa ukiishi maisha unapewa, inaingia unapatiwa, inaingia unapatiwa, hata mavazi. Kuna wengine nilikuwa nawaambia hata socks, hata vest. Umekuwa ukivaa ukiulizwa, mume wangu alininunulia, mama yangu alininunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata chochote, hata handkerchief haujajinunulia wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
2021 Mungu alete fedha kwa mikono yako. Vitu ambavyo hujawahi shika uanze kushika.
Amen.
Au ulikuwa unazoea fedha za watu ziingie kwa mikono.
Amen. Mm.
2021 ni yako, ingie na iondoke, na ingie ikiondoka.
Amen.
Na kama ni sehemu yako sema amen. Kama ni sehemu yako sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
2021 hautakuwa na socks ya umenunuliwa, hautakuwa na handkerchief umefanya nini?
Umenunuliwa.
Hautakuwa na chochote, utakuwa na kile ambacho utaita chako. Hata Biblia. Hata Biblia kuna wengi ukiwauliza, Biblia nilinunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Waulize, atakwambia hii Biblia kiatu nilinunuliwa. Unaweza kutana hata na mtu kwa barabara kwambia uko smart, nguo yako ulinunua wapi? Wacha nikaulize mzee kwanza. Nimuulize, unajua aliniambia ananunua Tanzania huko Taveta. Bwana apewe sifa. Mzee wako uanze tena kumweka chini. Bwana asifiwe. Kuna huyu mama jirani ananisumbua sumbua hapa. Ananiambia hii nguo ulinunua wapi? Nikamwambia mimi sijui. Hapana, 2021 utakuwa na habari za pali umenunua nguo.
Amen.
Utaulizwa hii viatu ni nzuri umenunua wapi? Utawaambia nilinunua Marikiti Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Utaonekana na kitu kizuri. Utawaambia njoni niwapeleke. Utaenda kuuliza mtu nani mwingine. Bwana apewe sifa. So Nehemia akaenda katika ile mji, kila ukuta ambao wakaanza kujenga ukuta.
Amen.
Walipoanza kujenga ukuta, wakakutana na maadui, watu ambao walikuwa wanainukia jamii ya Israeli. Wakaanza kuambia hapa si kwenu, lakini Nehemia alikuwa na kibali cha kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati utakuwa unatamani kujenga hiyo ndoa yako isimame, wakati utatamani biashara yako isimame, wakati utatamani mema yasimame kwako, lazima vita vitainuka.
Mm.
Kuna watu hawafurahi wakati ndoa yako ina amani. Kuna watu hawafurahi wakati watoto wako wanasoma. Kuna watu hawafurahi wakati mambo yako yanaendelea. Utakutana nao, lakini imani uliyobeba, maombi uliyobeba, ushindi wa Bwana ambayo itakuwa juu yako, kibali ambacho kitakuwa juu yako, kitakufanya ukamilishe vyote ulivyoanzisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda 2020 kuna mipango ulikuwa nazo nzuri sana, hazikutimia. Ukaweka sababu ni COVID. 2021 COVID haitakuwa sababu. Ni Mungu na wewe na kibali chake kitakuwezesha.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
2021 ushindi wa Bwana utauona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watoto watatu wakuja hapa mbele nikimalizia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watoto watatu.
Hakuna watoto hapa. Enda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So acha niwatumie, panganini tu hapo line.
Enda pale, enda, enda kwa sababu enda. Wewe tumia hao wote.
Haya, wakae tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So 2021 huenda kuna mambo mengi umetamani, biashara umetamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeweka biashara mbele, unaiombea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaombea kazi mbele, unaombea maisha yako iendelee mbele, unaomba amani kwa ndoa yako, unaomba ushindi iwe kwako, unatangaza kibali kuwe juu yako, na umezipanga zote katika laini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wengi ambao wameweka maombi yao kama yako. Kuna Na mtu pia ameomba hivyo tu kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amezipanga kwa laini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe ambao uko mahali hapo, uko chini ya sauti yangu, kama ni kazi ulikuwa umeomba, ukakuja ukapata kuna wengi wako hapa ambao wamekaa hapa, ni wewe ambao utachukuliwa na biashara yako itachukuliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wewe unaomba amani kwa ndoa yako. Wengi wanaombea amani kwa ndoa. Lakini wewe ambao uko hapa chini ya sauti yangu na unanisikia, ndoa yako kuanzia sasa na kuanzia leo amani utaipokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wenda wengine ni biashara imekuwa dhiki na tabu, imekuwa na shida, ileti fedha, haujaishika fedha kwa mikono, unaombaomba, umekuwa unaishi maisha ya dhiki na tabu. Kuanzia sasa Mungu ataingia kwa hiyo biashara, ataingia katika ulinzi, akupeleke na akuweke mahali pako panapofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine mnajiuliza, Januari imefika, hauna pesa ya kurudisha watoto shule, fedha itatoka wapi? Uko katika hiyo line na Sunday ni leo, unaomba, unaambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba fedha kwa mikono yangu nirudishe watoto shuleni. Habari njema ni kibali kiko juu yako, watoto wako wataenda shule na watasoma katika jina la Yesu Kristo. Uende unatamani upate amani kwa ndoa yako, amani kwa kazi ya mikono, amani kwa maisha yako. We ambao uko mahali hapa na kutangazia amani ingie mara saba zaidi, ushindi iwe mara saba zaidi, neema iwe mara saba zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda kuna baraka ambazo umezitamani wewe kuzishika na mikono, haujaishika, haujaiona, unasikianga kwa watu. Baraka, Biblia inaniambia Deuteronomy 28, kuna baraka za mjini na za kijijini. Kuna wengine mko mahali hapa mjini mna nyumba, kijijini hakuna. Kuna wengine baraka za mikono hakuna, baraka za uzao wa tumbo yako hakuna, baraka ya kazi yako ya mkono hakuna. Kuna wengine nyumba zenu hamna amani, baraka za nyumba hakuna, umeolewa hauna amani. Kuanzia sasa natangaza baraka za Deuteronomy 28 iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na mwishowe tumeambiwa alienda na kibali cha maombi, akasimama katika ulinzi na maombi akaipokea. Nami nakutangazia wewe ambao uko mahali hapa, kibali cha maombi kiwe juu yako, kibali cha kukubalika kiwe juu yako.
Amen.
Kuna ofisi ambayo utagonga ukubaliwe, mahali popote utataka kutamani ukanyage ukanyage. 2021 kibali iwe juu yako, iwe juu ya mkono wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa Esther wakati walikuwa wamejipanga kwa line, nilikuwa nimewapanga kwa line, kulikuwa na mabinti ambao walikuwa warembo, wanangoja kuangaliwa na mfalme, waambiwe wewe ndio utakuwa mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi walikuwa wamejipanga katika line wakingoja mfalme awatazame. Najua kuna wale walikuwa weupe zaidi, kuna wale walitafuta mavazi mazuri ya kuvaa ili watakapofika mbele ya mfalme, mfalme awashike na awaambie kuanzia leo wewe ndio malkia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Esther ambaye alikuwa mjomba wake ni Mordekai, akamweka katika line. Alisikia habari mfalme anataka mke. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mke wa kwanza alikuwa ameanza kiburi, akaanza mambo ambayo hayafai, akaondolewa. Wakati Mungu anapanga mazuri mbele yako, kuna watu ambao labda wanaweza kuwa mbele wazuie. Mungu huwa kila wakati anahakikisha wameondolewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwaka wa 2021 hakuna kizuizi kitazuia baraka yako.
Amen.
Utaingia katika baraka yako.
Amen.
Esther akajipanga katika line kama watoto wengine, akajitembeza pale akingoja kibali cha Bwana. Wengine wakapita, mfalme alipokuwa anawatazama akawaambia si wewe. Mwingine analetwa si wewe, mwingine analetwa anaambiwa si wewe. Bwana apewe sifa. Wakati wa Esther ulipofika, alipoingia, labda kuna wengine walikuwa nyuma yake. Bwana Yesu apewe sifa. Labda waliotangulia walikataliwa. Akaambiwa kuanzia sasa ni wewe nimekuteua, Niwe nimekuchagua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio nyuma yake wakaambiwa malkia amepatikana tayari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kazi ya mtoto wako, ni kazi yako, atakuwa anapanga line. Wote ambao watakuwa nyuma wataambiwa huyu amepatikana.
Amen.
Ni katika kazi ya mume wako, wengi watakuwa wanapanga line wakitamani kuingia.
Amen. Amen.
Wakati huo mume atakanyaga hiyo eneo, kibali kitamvaa kama mavazi.
Amen. Amen. Amen.
Ataingia na ambiwe, wewe ndio tumekuchagua. Na wote ambao walikuwa nyuma wataambiwa habari njema ni kwamba unaweza jaribu wakati mwingine.
Amen.
Huyo ambaye ameingia mahali hapa amechaguliwa na ameekwa, ataanza kufanya kazi lini? Monday. Na kama ni sehemu yako sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda 2020 ukahangaika na watu, unavutana na watu, vita. Hapana, 2021 usipigane vita, maana Mungu anakuharakishia maisha yako, akuweke pahali pako pazuri. Gosheni ambao hautapigana na watu, Gosheni ambao maadui hawatakuandama, na hata wakijaribu kukuandama, tunaambiwa nini? Wakati wana wa Misri walikuwa wanafuata wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, hawakuweza kuwafikia, na hata maadui wao ambao waliwafuata katika jangwa hawakuingia katika jangwa, maana mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, wakavuka bahari ya Shamu.
Amen.
Na kutangazia 2021, maadui wako hawatapita barabara yako, maadui wako hawatakuweka chini.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Wenda wengi wakainuka, hawatakuweza 2021, maana kibali cha Bwana kitakuwa juu yako, ushindi wa Bwana utakuwa juu yako, uaminifu wa Bwana utakuwa juu yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe na shaka, usikuwe na hofu, usikuwe watu ambao unababaishwa na vitu vidogo. Unakuja maombi, unaambia Pastor Matthew, unaanza kulia. 2021 usikuje madhabahu na kilio. Kuja na furaha ya Bwana, maana maadui zako wote hawatakuweza.
Amen.
Wasukume magonjwa, hawatakuweza.
Amen.
Watunge maneno, waseme huyu hafai, huyu hawezi, huyu ni mvivu, huyu hafanyi hii, hawezi huku. 2021 kabla hawajaongea, Mungu atakupigania vita vyako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ushindi wa Bwana utauona, na kibali cha Bwana kitakuwa juu yako, makuu yote utayaona.
Amen. Amen. Amen.
Inuka juu, ambia Baba, nataka kuona ushindi, nataka kuona amani. Niweke katika Gosheni ya ushindi, niweke katika Gosheni ya amani. Dayava kumpala rima za sia na ikanda ya vaziki. Loro biza saida yava kumpala rima za sia naya. Rimazo saida yava kumpaya davazi. Rima zokuturubu sika santa ya vazina. Dayano rima zai kanta ya vaziki. Tenda makuu, tenda maajabu. Inua tu mikono yako, tangaza baraka. Tangaza neema mpya 2021. Tangaza ushindi wa kipekee ukaione. Tangaza baraka za mjini na za kijijini ukazipokee. Tangaza mahangaiko yakaondoke kwa hiyo mikono. Ushindi wa Bwana ukafurahie sasa. Rima kanda raboziki simpili kanda bozina. Dayava kumpala rima za sia naya. Robi kanda boziki simpili kanda bozina sakanta ya bazi. Akutembelee katika jina la Yesu. Tangaza amani, tangaza baraka. Yote ambavyo unatamani mwaka, ambia Baba afungue sasa, afungue sasa.
Jehova. Rabashikonta Riba Santa Sin, Rabakunta Saya Jehova, Ribashenta Sin, Rabakunta Saya Jehova, Rabosaya Jehova, Rabakunta Siki Ribasaya, Rabashenta Sin, Ribashenta Saya Jehova, Rabakunta Saya Jehova, Ribashenta Sin, Ribakanta, Ribashenta Sin, Rabasin.
Robiza saida ya bakumpala rimasia. Daikonta ya basiki. Robi kanta ya basaino kumpala rima. Robi kanta bikanta ya bosaya. Robiza saida ikonta ya bazi. Tenda makutenda ya ajabu. Kibali tukauone, makuu tukauone. Rami kanta saikanta ya basiki. Lalo robiza saida ya bavuka. Natangaza kibali cha kipekee kikaonekane kwako. Ufunguliwe kuanzia sasa.
Yes.
2021 ukafunguliwe.
Yes.
2021 baraka ziwe juu yako.
Yes.
Ushindi ukauone, makuu yakaonekane.
Yes.
Loro biza saida ya bakumpala rima ziki santa ya bazina.
Yes. Yes.
Lalo rima zasia na ikanda ya baziki.
Yes.
Baloro biza saikanta ya baziki kumpala rima zaya.
Nishike mkono baba yangu, siwezi bila wewe Yesu.
Loro biza saida ikontaida boza Naambiwa kuna magumu ambayo yako kwa maisha yako, Mungu anayaondoa kuanzia sasa.
Nahitaji kibali chako baba yangu, nahitaji kibali chako Yesu, nahitaji neema yako
Yes, Lord.
Robi kansa vikanta ya bazika sampala rima.
ikanishukia asubuhi ya leo Baba.
Moyo wako umekuwa mgumu katika nyumba lorima zasia naikanta vazina.
Yes. Jitukuze Baba yangu. Jidhihirishe Yesu.
Naambiwa hata hali ambayo iko kwa nyumba yako umelalamika zaidi na boza naikanta ya vaziki sompalarima.
Yesu. Una uwezo Baba. Yes. Yes.
Unaambiwa uombe kuhusu amani na usamehe zaidi. Uanze mwaka na msamaha na uanze mwaka na kusimama. Kuna manunguniko ambayo umetoa kwa nyumba lorobi zaida ya vakompalarima. Mungu akuweke huru kuanzia sasa, afungue baraka, afungue ushindi, atende makuu, atende ya ajabu. Rima kanda rabuziki sampala rima zasia nai kanda vazi. Tenda makuu, tenda ya ajabu. Mtembelee, umpiganie Jehova. Kwa hii mikono natangaza kibali, natangaza neema, natangaza makuu. Mpiganie, mtetee kuanzia sasa. Lorima zasia nai kanda ya vasiki simpili kanda bozina sanaya. Mageuzi yakaonekane Baba. 2021 iwe ya ushindi. Naamrisha kibali, naamrisha neema, natangaza makuu, natangaza neema mpya. Funguliwa 2021 sasa. Kibali cha kipekee ukaione kuanzia sasa. Makuu ukayaone. Loro biza saida yava kumpa. Rimazoko ntarababozika santa ya vazina. Rami za saida ya vasiki simpili kandabo zina. Davo zoko mpara miza siezaya. Margaret Robiza sai. Margaret ni nani? Loro biza sai kumpala rima za sia naya. Dai konsaida. Ha? Lord unaza ikontaya vasiki simpili kandabo zina sanaya. 2021 ishi kwa imani. Romiza sai na ikompaida vo. Imani yako itakuletea ushindi, itakuletea makuu. La kung'ang'ana inaondolewa kuanzia sasa. Nakemea kila udhaifu, kila vifungo vyote na viondoa, naamrisha vizuizi zote viondoke, vikwazo vyote viondoke, na viondoa vyote katika jina la Yesu Kristo. Riboza na ikantara babozike sampalarima. Tenda makuu, tenda ya ajabu. Jidhihirishe, jitukuze kwa maisha yake. Rami kansa vai kumpala rima za sia na ikanda vaziki sompala rima zaya. Robiza sai kanta ya vasiki simpili kandabo zina sanaya. Sanai kantara baboziki sompala rima za si kanta ya vazi. Davo zoko mpara miza sia zaya. Amani ya kipekee ingie kwa ndoa yako kuanzia sasa. Robiza saida ya vakumpala lima. Kwa huduma yako ukafunguliwe zaidi. Robi kansa vikanta ya vaziki sompala rima za sia nai. Rima zosa dai kanta funguliwa kuanzia sasa. Rimazo saida ya vakumpa funguliwa kuanzia sasa. Riba kumpala lima zai konsiva siki balo rimaza saida yava. Tenda makuu, tenda ya ajabu. Natangaza kibali Baba kwa hizi mikono, kwa ndoa yake natangaza amani, natangaza ushindi. Kibali cha kipekee akaione kwake na kwa mtoto wake. Kuanzia sasa mtembelee kwa ushindi, mtembelee kwa kibali. Rima zosa nai kanta vazina saya robiza si. Mtembelee, mletee ushindi, mletee kibali. Tawala tamalaki, maana wewe ni Mungu. Rima zosa dai vasina ikumpala rima zosa nai kanda ya vazi. Dayava kumpa rabi za sai. Mwaka wa 2020 uling'ang'ana kwa kazi ya mikono vasia sai na ikumpala rima robi kansa na ikumpaida boza siki. Ufunguliwe kuanzia sasa. Kila mahangaiko, manunguniko ambayo ameinuka kwa maisha yako yaondoke in the name of Jesus. Ufunguliwe, uwekwe huru kuanzia sasa. Rami kansa dai kanta rababozina. Mlango wa baraka unafunguka.